Zanzibar njema atakaye aje, inaitwa Zanzibari. Ukiwa umeingia Zanzibari, kuna lango kuu la Zanzibar. Hapa ndipo panapofunguka mambo yote, panaitwa Mjini Magharibi, eneo ambalo kuna kila kitu kinachohusu uchumi wa Zanzibar. Ukiwa hapa kwenye lango hili la Mjini Magharibi, kuna bandari Mjini Magharibi. Hapa ndio kuna uwanja wa ndege pia, tunasema ndio mlango wa kuingia na kutoka hapa Unguja. Sawa sawa. Mimi naitwa Malik Mansuri na kukaribisha kwenye Hard Copy. Leo nitakupitisha kwenye nakala halisi dhahiri, lakini zinatokana na hapa Unguja, lakini ni mkoa wa Mjini Magharibi. Ni nani mwenyeji wetu leo ambaye atatupitisha kwenye nakala hizi za mji huu mkongwe kabisa, Mjini Magharibi? Hapa nikukaribisha sana, naitwa Malik Mansuri. Hii ni Hard Copy ZamaradiTV channel namba 413. Ninaye mwenyeji hapa Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa amepata kuwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi kwa kipindi sasa. Nikukaribishe sana kwenye Hard Copy. Na mimi nimekaribia Unguja, nimekaribia Stone Town, nimekaribia Mjini Magharibi.
Ndio, asante. Karibuni sana, na niseme tu ni kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tukaweza kukutana na ZamaradiTV.
Naam.
Niseme karibuni sana ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi.
Ndio.
Mkoa ambao una population ya watu wasiopungua 890,000 na kadhaa ndani ya mkoa huu, yaani karibia nusu ya Wazanzibari wote inaishi ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, asilimia zisizopungua 45
Naam.
na pointi ambazo zipo hapa ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Kwa hiyo ni mkoa ambao umesheheni watu na watu ndio huduma. Maana nianzie hapo, tunapozungumza huduma ni watu. Kwa hiyo kwa tafsiri moja ama nyingine ni sehemu ambayo inastahili ndani ya Zanzibar, mkoa ambao unastahili kupata zile incentive nyingi kwa ajili ya watu na maisha ya watu kuweza kwenda, kwa sababu kama tunavyofahamu bajeti zinapopitishwa katika kupitia Baraza la Wawakilishi na serikali kwa ujumla zinategemea zinaendana na namba ya takwimu ya watu.
Kwa sababu ya sawa sawa.
Tunapojua sensa, maana yake, na ndio maana nikaanzia hapo, tunapopata kujua sensa ya watu na makazi yao inatusaidia pia kugawa rasilimali zilizopo katika matumizi yake na kuona watu wote wanapata keki iliyo yenye kufanana.
Zilizopo.
Na ndio maana nikasema ni mkoa ambao kwa idadi ya watu waliopo, maana yake ndio mkoa wa haraka haraka uone kwamba ndio mkoa ndani ya Zanzibar hii unaostahili kupata kila kitu kikubwa cha idadi nyingi kwa sababu ya watu.
Kwa sababu ya watu wanaopatikana hapa.
Sasa nimesema karibuni, kama ulivyoanza mwenyewe kwamba Zanzibar ni njema atakaye aje. Tunapoizungumza Zanzibar njema atakaye aje, bila shaka siku zote hata mgeni anapokwenda kwenye nyumba anaangalia reception, anaangalia reception ikoje. Kwa hiyo reception ya Zanzibar ni hapa Mjini Magharibi. Kama ulivyotangulia kusema, makaribisho yatakayoanza hapa ndio image ya maeneo mengine yanayofuata ndani ya Zanzibar hii. Kwa hiyo ni kweli Zanzibar njema atakaye aje, na mimi nasema mkoa Mjini Magharibi ni mwema atakaye aje.
Atakaye aje. Mnatunyima nini hapa Mjini Magharibi? Mnatunyima nini sisi?
Mjini Magharibi pana neema nyingi, pahali ambapo pana watu culture tofauti za watu tofauti. Watu wa mkoa wa Mjini Magharibi wana shughuli maalumu ambazo wanajishughulisha nazo, tukiacha wale ambao ni wafanyakazi wa serikali ambao kwa kawaida hiyo huwa sio wengi zaidi, lakini Mjini Magharibi huu ni mkoa wa kibiashara. Biashara ni mkoa huu, ni kama vile unavyokwenda Dubai, unavyokwenda let's say Dar es Salaam pale, na sasa ni Dodoma, ile mikoa ambayo inaonekana iko kibiashara zaidi. Kwa hiyo mkoa wa Mjini Magharibi, moja kati ya mambo ambayo tunaweza tukawa tunawanyima Ni kategori ya biashara mbalimbali ambazo zinazotoka Asia, Ulaya na zile ambazo Tanzania wenyewe tunafanya hapa, kwa maana kwamba zile raw material zake zinatoka hapa hapa. Lakini kama unavyojua, mkoa Mjini Magharibi pia tuna sasa hivi kama mnavyojua tuna masuala ya blue economy, ndio moto yetu hiyo, masuala ya uchumi wa buluu.
Uchumi wa buluu.
Sasa tunapozungumza uchumi wa buluu, harakati hizo huwezi kuiacha Mjini Magharibi, kwa sababu hapa ndipo pahali ambapo tunafikiria pia masuala ya uvuvi, na tunapozungumza meli kubwa za kwenda zipo Mjini Magharibi. Lakini tunapozungumza mwani, unaweza ukaona mjini, lakini kwa sababu mjini hii categorically kijiografia ina wilaya tatu, ndio mkoa ambao una wilaya nyingi kwa Zanzibar, kwa sababu kila mkoa hapa una wilaya mbili mbili, lakini kwa Mjini Magharibi una wilaya tatu. Una wilaya ambayo imebeba jina lenyewe la mjini, ina wilaya ya Magharibi A, ina wilaya ya Magharibi B. Hizi wilaya ya Magharibi A na Magharibi B ndio maeneo ambayo sisi tuna kilimo, tuna spice. Ukisikia Zanzibar ya spice, Mjini Magharibi imebeba hiyo icon, kwa sababu maeneo ya spice sisi tunayapata ndani ya viunga hivyo vya wilaya yetu ya Magharibi A na Magharibi B.
Magharibi.
Na nikisema spice ni nyingi, na actually huo ndio uzuri wa Zanzibar, ukiacha karafuu, lakini suala la viungo na spice mbalimbali ambazo zimo. Lakini wafanya biashara, lakini tukisema wafanyakazi wa serikali na wakulima wanaolima vya mazao ya biashara na mazao ya ukulima. Kwa mfano, kuna wakulima ambao wao wanajishughulisha na masuala ya vanila hizo, iliki, pilipili manga, pilipili hoho, mdalasini, tangawizi, zile bidhaa za kibiashara. Lakini pia wako ambao wanajishughulisha ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi na kilimo. Lakini pia Mjini Magharibi huwezi kuizungumza Mjini Magharibi kama hujafika Stone Town. Na tunapozungumza Stone Town kuna flavor zake ambazo zipo ndani ya mkoa wetu huu ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine, si tu kwa Tanzania lakini hata kwa Afrika ni rare kuipata sehemu kama Stone Town, maeneo yetu ya Mji Mkongwe ambayo yamo ndani ya autonomy ya mkuu, kwa maana mkoa wa Mjini Magharibi. Mjini Magharibi utakapokuja unaona vyakula vile vya kiasili vya Kizanzibari unavikuta Forodhani. Utamaduni wetu, ile ladha ya utamaduni wa Mzanzibari unaukuta Forodhani. Na nikisema hivyo nakusudia, nafikiri kuja hapa ni sana kwenda Ufaransa au kufika kwenye ule mnara. Ni sawa na kuja hapa ukafika Zanzibar hujaenda Forodhani kupata urojo. Hivi hizi sana, hizi ni flavor ambazo zinapatikana pale.
Utakuwa unakosea jamii.
Lazima upate urojo, upate pweza, upate seafood mbalimbali, pizza na mambo mengine. Haya yote ni baadhi ya neema ambazo tunazipata mjini. Lakini ile staili ya watu wanavyoishi, kahawa, alkasusi na mambo mengine ambayo unayapata ndani ya mji huu ni ladha na flavor ambazo ile haiba ya mji na inazidi kujua hawa wenyewe ni kina nani.
Kina nani? Umezungumza potential nyingi sana kuhusu mkoa wa Mjini Magharibi na pengine zipo nyingine nyingi. Hili linanifikirisha kuangalia swala la ulinzi na usalama wa hizi potential. Hali ikoje?
Nakuja huko nikushukuru sana. Kwanza nikiwa na dhima ya ukuu wa mkoa na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa mujibu wa sheria na katiba na kwa mujibu wa miongozo ya Baraza la Usalama, wajibu wetu wa kwanza kabisa katika kazi zetu, fundamental activity yetu ni ulinzi na usalama. Na hili si suala la mbadala, hili ni suala la lazima, kwamba kazi yetu ya msingi kuhakikisha haya yote niliyoyataja, neema zote zinazokuja ambazo zinaletwa na viongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na neema zinazoletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yetu kubwa tukiwa wasaidizi wao ni kuhakikisha mambo yote haya yanabaki katika mazingira salama na mazingira ambayo yanabaki watu wanafanya kazi zao na maisha yao kuendesha wakiwa katika hali ya ulinzi na usalama. Nataka nikuhakikishie Kwamba kadiri unavyoona, nilikuwa wakati naendelea kukumalizia zile ladha, kwamba moja ya jambo ambalo ni kivutio kikubwa ni utalii Zanzibar. Hapa tunapozungumza tukiacha blue economy, lakini tukizungumzia suala la utalii, sasa hivi tumekuwa tukipokea wageni wengi ambao kama ulivyotangulia kusema lango la Zanzibar katika suala la kitalii, na wageni wote wanaokuja kutoka ndani ama wanaotaka kutoka nje kimataifa, mlango mkubwa upo ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi, ikiwa bandari iko mjini, wilaya mjini, na uwanja wa ndege uko upande wa magharibi, kwa maana wilaya ya magharibi. Sasa hatuwezi kuzungumza utalii kwa kiasi bila ya kuona kuwahakikishia watu usalama wetu, na ndio maana tumekuwa tunajiamini, serikali hii tunajiamini kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unakuwa ni priority ya kwanza, ili kuhakikisha mambo mengine yanafanyika kwa uhuru, kwa furaha na maeneo ya watu kuwa salama zaidi. Kwa hiyo nataka niseme kwamba suala la ulinzi na usalama ndani ya mkoa Mjini Magharibi kwetu si suala la mbadala, ni suala la lazima na ni priority kwetu. Na ndio maana watani wengine wanapokuja kwenye mkoa wetu huwa tunaambia teknolojia sisi sasa katika mifumo yetu ya kiulinzi na usalama imekuwa, sisi tunaweza tukaanza kukuona tokea ukiwa bandarini au ukiwa airport, tunaanza kukuona umefuatana na nani, wapi unakwenda, nyumba ipi umefikia, unalala wapi na unaamka vipi. Sisi tayari monitoring zetu zipo, na hizo zote lengo lake hasa ni kuhakikisha kwamba usalama wa mwananchi, awe mgeni awe mwenyeji, unapata upana mkubwa. Kwa hiyo uchumi wowote duniani, si tu kwenye mkoa wetu wa Mjini Magharibi, lakini kwa sababu ndo kitovu na ndio mkoa wenye wa serikali, kwa maana kwamba ndio mkoa ambao ofisi za serikali zipo duniani kokote, lazima security iwe ni priority kwetu. Kwa hiyo lazima tuwe advance zaidi ya wale ambao wanaweza wakavunja amani. Mkoa wetu umejipanga kwa hilo, na pengine sasa hivi Mjini Magharibi ukichelewa kidogo tu kulala, unaweza kukutana na watu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama katika kuendelea kuhakikisha watu wema wanabaki kwenye usalama, na kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, basi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina fast track kuchukua hatua zao za kiutaratibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo suala la ulinzi na usalama kwetu si suala la mbadala kama nilivyosema, ni suala la lazima na ndio kazi yetu ya msingi hiyo, ili maisha mengine yaendelee katika kutafuta uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Yako mambo mengi ambayo ndani ya mkoa wetu tunaweza tukayazungumza, hasa yaliyofanywa na serikali, maana najua hilo pia mnaweza mkataka.
Nataka nije hapo kwenye masuala ambayo ya mipango ya kijamii pamoja na uchumi wa watu wa Zanzibar, mambo ambayo pengine yamefanywa na serikali na wewe kama mratibu wa eneo hili ukishiriki kuyaandaa mambo kama hayo na kufanyia utekelezaji wake.
Ndio.
Lakini kuna changamoto hapa naiona ya pamoja na vitu vyote hivi, unawanufaishaje hawa vijana wako walioko katika wilaya hii, katika mkoa huu? Vijana wa hapa wanapataje hizi fursa kutokana na miradi mikubwa ambayo pengine mnaitekeleza hapa?
Nikushukuru sana kuniuliza swali zuri. Kwanza nirudie tena kumshukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutengeneza na kufanya kuhakikisha kwamba sheria zinarekebishwa, hasa zile zinazohusiana na suala zima la uwekezaji kwenye suala la investment na investors, lakini vis-a-vis jamii yenyewe. Na hii yote marekebisho yake yalilenga hilo ambalo unaniuliza la kuhakikisha kunakuwa na win-win. Serikali inaona tija, na ikizungumza serikali maana yake inatizama jamii yake, inatizama wananchi wake, lakini pia mwekezaji naye ananufaika. Na ndio maana sasa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imekuwa wazi sana katika kuwakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza, na unaona wawekezaji sasa wamekuwa na pupa sana kuja Zanzibar kuwekeza baada ya kuona conditions zilizowekwa Ni rafiki. Sasa nije kwenye hoja yako, na ndio maana nikaanzia huku. Suala la vijana kupata fursa ni moja kati ya kilio ambacho huko nyuma kilikuwa kilio kimoja kikubwa sana. Serikali ya awamu ya 8 kupitia rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa maelekezo, ametupa maelekezo, lakini haikutosha. Pia amejaribu kuzihakikisha sheria zinakuwa rafiki kufuata maelekezo ambayo na maagizo ambayo yeye kiongozi wetu anayatoa kufeva jamii iliyotuzunguka, kwa maana society. Na hili hasa kwenye suala la kuhakikisha miradi yote inayokuja ndani ya mikoa yetu, basi priority inakuwa ni vijana na jamii iliyozunguka miradi ile wawe beneficiaries. Na hili tumeona mifano na tumeanza kupractice, sio kama tunasema tu, lakini tumeanza kupractice. Ukiacha kwenye uwekezaji mkubwa, kwamba uwekezaji mkubwa, wawekezaji tumekuwa tukiwaeleza na tukiwapa maelekezo kwamba wahakikishe tunakuwa na zile ajira za muda mfupi zinawainvolve vijana wetu, na zile za muda mrefu pia inakuwa ni sehemu ya vijana wetu. Ile ambayo itakuwa inakosa expertise, kwa maana utaalamu inahitaji lazima huyo mtu atoke nje hapo, tunakuwa hatuna namna. Lakini tumejaribu kufanya hivyo, na bahati nzuri tu niseme kwamba kwenye jambo hili tunautazama Utanzania wetu. Kwa hiyo ndani ya mkoa Mjini Magharibi hapa, ukitembea kwenye hizo kazi binafsi, unaweza ukakuta wananchi wa Zanzibar kwa ujumla wake, lakini wananchi ambao ni Watanzania tunao katika ajira mbalimbali. Kwa mfano, sisi hapa tunatengeneza barabara zote za mkoa Mjini Magharibi, kilomita hazipungui 100. Ndani ya mkoa mjini wetu Magharibi huu, barabara za nje, barabara kuu na barabara za ndani. Zote vijana waliopatiwa vibarua wa kazi hizi ambazo sasa zinaendelea, ukipita kwa kampuni zetu za kigeni zikiwemo CCECC, RANS na nyingine hizo, CRJE, kuna Hainan na nyingine zote tulizozipa kazi hapa, zinahakikisha kwamba vijana wetu wanapata fursa. Na sasa hivi ukienda vijana wetu wa Kitanzania wako busy kwenye jambo hili. Lakini kama haitoshi, unaona kabisa tuna mahospitali. Mheshimiwa Rais ametujengea hospitali za wilaya. Vijana wetu wamo humo wanashiriki katika kazi mpaka hospitali hizo zimemaliza. Tuna hospitali ya mkoa. Hayo mabarabara ambayo sasa hivi yanaendelea. Tuna mashule ambayo tunajenga magorofa. Kama mkoa Mjini Magharibi sasa hivi tuna shule za gorofa hazipungui 7. Nyingine zinaendelea, nyingine zimemaliza. Lakini kama haitoshi sasa hivi hospitali hizo za wilaya, kila wilaya sasa ina hospitali yake. Ukiacha vile vituo vya PHCU ambavyo zamani vilikuwepo, sasa hivi tuna hospitali. Mote humo ushiriki wa vijana kunufaika katika ajira hizi upo. Lakini kuna mahoteli yanaendelea kufunguliwa ndani tokea tumesisitiza kuwakaribisha wawekezaji wetu. Tunaona vijana wetu wananufaika na kazi. Kuna miradi mbalimbali ya kimkakati na ya kimaendeleo inaendelea ndani ya mkoa wetu. Vijana hawa wanakuwa ni wanufaika wazuri. Ndani ya mkoa sasa hivi kutokea fursa ya uwekezaji, mtu akataka kufanya aina yoyote ya construction, iwe ni construction, iwe tayari anawekeza tu, basi fursa za vijana wetu ni priority. Kwa sasa mwelekeo wetu serikali ya mkoa, lakini nathubutu kusema hata serikali yetu kuu kupitia Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, ni kwamba vijana wasijiegemeze kwenye ajira za serikali tu, maana dunia nzima ajira za serikali huwa haziwezi kutosha. Lazima vijana wajiekeze katika ajira kibinafsi. Ndio maana mambo mazuri ambayo ameyafanya rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi na Dr. Samia ni kuhakikisha kwamba pia tunawapa vijana wetu mikopo. Tumetoa fedha nyingi, billions of money tumetoa kwa ajili ya kuwawezesha vijana wetu mikopo, akiwemo wajasiriamali. Lakini leo hivi ninavyokuambia, haijapata kutokea ndani ya mkoa wetu, vijana wetu sasa wanaenda kujiongezea ajira. Mimi ndani ya mkoa wangu nina masoko makubwa ya 5 star class. Watu walizoea tu Kwamba 5 star wazione kwenye mahoteli. Tuna masoko ya kisasa ambayo mkoa tumesaidiwa fedha na serikali na kukopeshwa kuhakikisha kwamba fedha hizo tunarejesha kupitia manispaa zetu. Fedha hizi zimejenga masoko. Tunalo soko Mwanakwerekwe, najua ZamaradiTV Mwanakwerekwe kwenu si wageni sana. Tuna soko hapo ambalo Mheshimiwa Rais ametujengea kubwa la kisasa ambalo tunakotoka lilikuwa linaingia watu 3,500 na kidogo. Sasa hivi tunaenda kuingiza watu 5,000 na zaidi. Maana yake nini? Maana yake vijana watapata fursa sasa, mikopo ile ambayo wanapewa wanaenda kujiendeleza. Tuna soko jingine Jumbi, nako tumeweka soko la kisasa. Tuna soko jingine Chuini kubwa tu ambalo lenyewe lina na stendi ya basi kubwa ya kisasa. Huko tunaenda kutengeneza sasa ajira nyingine kwa vijana wetu ambao soko hilo mwanzo halikuwepo. Lakini kama haitoshi, tumetoa mikopo mingi ya maboti kwa ajili ya vikundi mbalimbali kupitia vikundi vya vijana wetu, vikundi vya kina mama na wananchi wengine ndani ya mkoa wetu. Hii ni fursa ambayo tunaamini sasa inaenda kusaidia ajira kwa watu za kibinafsi ambazo zitatusaidia pia. Tukiacha hilo, nimesema hapa tuna kazi sasa hivi ambazo zinaendelea, ongoing process, zikiwemo hizi ajira za muda mfupi na baadaye tunategemea kupata ajira za muda mrefu hasa zinazohusiana na suala zima na hizi miradi hii ya kimkakati.
Sawa sawa.
Sasa hivi nikiacha masoko hayo ambayo tunayasema, tunajenga soko moja Shimoni, lakini sasa hivi tumeongeza wigo wa ajira. Zanzibar uliokuwa ukija ukitembea kwa umri wako wewe miaka yote hiyo, nafikiri sasa hivi ukipita darajani unaona kuna mabadiliko makubwa. Tuna kitu pale kinaitwa Darajani Bazaar.
Darajani Bazaar.
Darajani Bazaar zile ni initiatives zetu kama serikali. Serikali yenyewe imeona sasa kuna jambo la kufanya. Tunamshukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuona kwamba sasa hapa ni kweli tunahitaji kufanya kitu amazing. Tayari pale tumeshatoa ajira hazipungui kwa watu waliojiajiri pale kama wafanyabiashara, basi hazipungui 7,000. Na tuna maduka mengine ambayo sasa hivi tunafanya nao final katika kumalizia umaliziaji wa ujenzi maeneo ya pale Vikokotoni. Lakini tumefanya ukarabati mkubwa sana kwenye soko la asili la Darajani. Tumetengeneza na tumetengeneza na ukarabati wenyewe ambao umesababisha pia vijana wengine kuongeza ajira. Kwa hiyo nilitaka nije kwenye suala la fursa za vijana kupitia maendeleo mengi yaliyopo hapo. Tunajaribu katika kila aspect, katika kila engo ambayo itatumika kuhakikisha kwamba serikali inawekeza kitu ama mtu binafsi anawekeza jambo, basi jambo hilo linaenda kuleta manufaa makubwa na mapana kitofauti na vile kilivyozoea. Sasa hivi hatuna maono madogo ya kuona kwamba mtu mfanyabiashara awe mnufaika ni yeye mfanyabiashara labda tu kwa sababu anapeleka kodi serikalini. Sasa hivi lengo kubwa kwamba yoyote ambaye tunampa fursa kuwekeza ndani ya mkoa wetu, basi moja kubwa liwe ni suala la kuhakikisha kwamba ni vipi vijana wetu na wananchi wetu wa mkoa huu wataendelea kunufaika.
Bwana. Unaitazama ZamaradiTV channel namba 413. Niko mkoa wa Mjini Magharibi hapa na niko na mheshimiwa mkuu wa mkoa ndugu Idrisa. Tunayazungumza mengi sana hapa yanayoihusu Mjini Magharibi. Ilikuwa ni sehemu tu ya kukaribisha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tunashukuru sana kwanza kwa hard copy. Sasa 15 ziko nyingi, hizi zitakuwa 30 sasa kutoka hapa Mjini Magharibi napokutana na Mheshimiwa Idrisa Kitwana kutoka mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi hapa Unguja, Zanzibar. Tunayo mengi tunayazungumza, lakini mengi ni maarifa pamoja na taarifa tunazozipata kutokea hapa. Mheshimiwa Idrisa, tuangazie maono yako sasa kama kiongozi ulipata dhima ya mkoa huu, maono yako kwa mji wa Magharibi, mjini Magharibi, Ni yepi sasa kwa miaka ijayo, kwa kipindi kijacho, natamani kuondoka hapa unaacha alama ipi? Ukitajwa Mheshimiwa Idrisa Kitwana ijulikane kwamba hii ilikuwa ni alama ya Mheshimiwa Idrisa. Karibu.
Hata juzi kuna mdahalo mmoja kwenye grupu mmoja za mitandao ya kijamii lilikuja swali kama hili. Sasa hivi nikiwa kiongozi, of course tuna maono yetu, maana tuna maono yetu na tunamshukuru rais wetu na serikali yetu kuu kwamba maono yetu kama serikali ya mkoa pia tunapopeleka kama ushauri yanapewa kipaumbele pia. Leo natamani siku hii nikiondoka, yako mambo mengi tuwe tumefanya, tumeubadilisha mji huu, na kuubadilisha kwake ni kupi? Tuwe tumeubadilisha tofauti na vile miaka 20 30 iliyopita ionekane. Kwa mfano upande huu wa mji mkongwe tuna staili yake ya kubadilisha mji kwa sababu ya nature, na sisi tumeingia kwenye heritage, jambo ambalo sikuwahi kukwambia kwamba kitu cha kipekee ambacho Zanzibar tunajivunia ndani ya mkoa wetu, sisi ndio tuna urithi huu wa dunia wa mji mkongwe ambao maeneo mengine hawana kitu kama hichi. Sasa suala la maono yangu ambako tunadhani na tunaona huko tutafika inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda, ni kuhakikisha kwamba mji si tu unakuwa na incentive zote za muhimu kama ilivyo miji mingine duniani. Leo tayari naondoka, leo nikisema niondoke, tayari ziko alama ambazo tumeshaziacha ambazo hatukuzikuta. Kwa mfano nikikwambia ujenzi huo wa masoko ni ile pressure yetu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na masoko ya kisasa. Lakini tunamshukuru rais wetu pia ametusupport kwenye jambo hilo, na yeye mwenyewe alipoingia kwenye ilani, bahati nzuri alihakikisha kwamba wafanyabiashara anawekea mazingira marafiki. Ile ndoto ya Mheshimiwa Rais ambayo malengo yake kutuweka hapa yafikie, hiyo kwetu itakuwa ni alama moja kubwa, maana anayoyafanya rais au viongozi wetu hawa wakubwa, marais wetu, rais wa jamhuri na rais wa Zanzibar, ndio alama zetu sisi wasaidizi wao. Sasa uwepo wa majengo haya ambayo sisi tunaondoka leo, lakini kuna yale ambayo yanapita moja kwa moja kwenye serikali zetu kupitia tawala zetu za mikoa, kwa maana ya masoko, maeneo ya majengo ya wajasiriamali tumeshajenga hapa yapo. Lakini leo nilitamani ndani ya mkoa huu kuna vitu ambavyo nimevisikia, tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameanza kuvipokea na amesema atavifanyia kazi. Kwa mfano, Zanzibar ina historia ya mjini huku mji mkongwe kuendea huko Bububu, tulikuwa tuna treni yetu hapa kama treni ya kizamani. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametuahidi kwamba metro hiyo atairejesha. Lakini kuna siku niliota kwamba tuwe na flyovers kama ilivyo Dar es Salaam na maeneo mengine ndani ya barabara zetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, yale maono na maono yake na sisi wasaidizi wake yanakwenda sambamba. Tumefika pahali leo flyovers zinakwenda, lakini tunatamani tusikie hapa ndani ya mkoa Mjini Magharibi siku moja, na hili nimekuwa nikilisema muda mrefu, na Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, vijana wake kadiri tunavyokuwa tunayazungumza haya, na yeye ana cement hoja kuhakikisha kwamba haya vijana wangu nitayafanya, na kwa sababu yote yanatija. Nilitamani siku moja Zanzibar kwamba tuwe na kitawa kubwa sana ambayo tawa hiyo itakaa hata kwenye nini wa bahari. Sisi tutakuwa tuna unique tower kwa sababu tawa hiyo hata iwe ya tatu duniani hata iwe ya nne, na tayari michoro ilishakuwepo. Sasa hivi wenzetu ambao walikuwa wanahangaika nayo, wenzetu wa uwekezaji, tulishachora mnara wa tawa. Lakini conference center tunapokwenda, tunapozungumza utalii, Mheshimiwa Rais amekuja na moto kubwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuona tuwe na conference center kubwa worldwide. Sasa hivi hakuna ule utalii, sasa hivi kuna utalii wa mikutano. Tunaamini tukiwa na conference center moja kubwa sehemu ya fukwe kama hizi za visiwa, manake huko tunaenda kutengeneza sasa mambo makubwa ambayo tutaacha kwenye alama zaidi. Lakini infrastructure ambazo sasa hivi tunaendelea nazo kuzisimamia, huepuki tu, lazima utatutaja, labda uwe una roho mbaya, lakini lazima ututaje kwa sababu watu wanajua namna tulivyotoka serikali ya awamu ya 8 Tulivyotoka na tulivyoingia ndani ya miaka mitatu hii na nusu, si jambo la mchezo hata kidogo, mambo yaliyofanya makubwa haya na serikali hii. Kwa hiyo tukiwa mkoa na mimi nikiwa mkuu wa mkoa huu, najivunia sana yale ninayopewa kusimama na kuyaratibu, na najivunia pia yale ninayosimamia kama mimi ndiyo source wa creativity kwenye yale masuala. Yako mambo ambayo yapo na tunatarajia na matumaini yetu generation inayokuja tuje tuambie treni tumerejesha, tumeweka masoko ya kisasa ambayo yatatumika chini ya miaka 100 au 200, lakini tumekuwekeeni bazari ambazo sasa kama duniani na sisi bazari zipo, lakini sasa hivi tunaenda kutengeneza maeneo mazuri ya wajasiriamali. Hivi ninavyokuambia tuna michoro sasa hivi tunachora Mwanakwerekwe, kama umepita unaona bwawa lile. Tuna kitu kikubwa sasa tunakuja nacho ambacho hayo tutajivunia, lakini tunatamani kuona si tu malls hizi, lakini maeneo ambayo ya kisasa ya kiuwekezaji ambayo watu wetu wa teknolojia, vijana wetu wadogo wadogo wenye skilled hawa, yani skilled people hawa wadogo wadogo ambao tunawakusanya pamoja. Sasa hivi kwa mfano tuna vikundi vya vijana wetu ambao tunawakusanya wenye vipaji vya pamoja. Natamani siku nikiondoka nimeiacha alama hii, ni kuwa centralize sehemu moja, kuhakikisha hapo tukisha centralize tunaibua vipaji kutoka kwenye eneo hilo. Mipango yetu hiyo ipo, lakini pia ni ile ya hali ya kuhakikisha kwamba tunaondoka hapa, kuna vitu kwa miaka kadhaa havikuwepo, sisi tukawa ndio initiator sasa wakati wetu. Hiyo ni heshima kubwa, kwa sababu kama unavyojua jukumu la mkoa moja, kuna vitu ambavyo inasimamia, kwa maana inasimamia kwenye uratibu, lakini kuna vitu inaratibu tu moja kwa moja. Moja inasimamia yenyewe na kufanya yenyewe kupitia manispaa zetu pamoja na kushirikiana na wizara yetu na wilaya zetu. Lakini kuna zile ambazo, kuna kazi ambazo zenyewe zinatakiwa sisi turatibu tu kupitia kwenye sekta mbalimbali ambazo ndani ya mkoa wetu kwa mujibu wa utaratibu. Kwa mfano leo tuna viwanja, sisi huwezi kutuacha hata siku moja kwamba leo tumeondoka kwenye nafasi hii halafu ukauliza usimtaje Dr. Hussein Mwinyi, usimtaje mkuu wa mkoa ambaye mwaka wa awamu yake ndio ameweza kuratibu na kusimamia mambo hayo ndani ya mkoa wetu. Lakini ukiacha hilo, sisi wenyewe kama mkoa tuna vijana tayari tulishawapa eneo na wametengeneza kiwanja cha kisasa huko. Ni complex kidogo, vile viwanja vya kucheza ndani tunaita 2 in 1 vile viwanja vidogo vipo huko Nyamanzi na maeneo mengine. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumeanzisha wenyewe, kuna mambo ambayo tunashirikiana na sekta kwenye dhana ya michezo, kwenye zana hizi za mafunzo ya amali, kwa maana kwenye elimu kuna mambo kama haya ambayo moja kwa moja yanakwenda kwenye taasisi yetu kwa mujibu wa sheria zetu ya manispaa na wilaya na mambo mengine. Kwa hiyo vitu vya kujivunia na kuhakikisha kwamba tunaondoka hapa tunaacha alama kwenye vichwa vya watu, kwa maana alama ziko za aina mbili. Kuna alama unaiacha kwenye nyoyo za watu, na hasa wale wanaoweza kuyaona maendeleo kirahisi, lakini kuna alama unazoziacha vivili zinaonekana. Hivi sasa hivi ndani ya miaka mitatu sisi serikali ya mkoa, ukiacha zile tulioambiwa turatibu, zile ambazo sisi wenyewe kesho tuna dhima ya kurejesha tulichotakiwa, basi tumefanya kitu kikubwa sana.
Sisi tukushukuru sana Mheshimiwa Idris, na tumekaribia mjini Magharibi.
Karibuni.
Naona mambo ni matamu kweli kweli. Unguja Magharibi, mjini Magharibi iko hivyo. Umeitazama kupitia nakala halisi, hizo ndio nakala halisi za mjini Magharibi, na umezipata kwa picha yake na sura yake kama alivyokueleza Mheshimiwa Idris Mustafa kutoka hapa mjini Magharibi. Mimi nikushukuru sana kwa kuitazama hard copy ya Sasa 15. Hii ni Sasa 30. Umeitazama, naitwa Abdul Malik Mansur Salim. Baki hapo, channel namba 413, the home of reality.